Notre préparation pour le match de Mbeya City est une préparation normale dans la mesure où nous prenons tous nos matchs, toutes nos rencontres avec beaucoup de sérieux et de détermination. Nous savons que Mbeya City est une très très bonne équipe et c'est pas étonnant qu'elle est classée troisième dans la ligue. On a eu l'occasion de la voir encore dernièrement. On sait qu'ils sont ici depuis une semaine de préparation. Ils sont invités à Chamazi pour une grande préparation, ceux qui prennent vraiment ces matchs avec beaucoup de sérieux. Nous aussi, on le prépare avec sérieux, confiance et concentration.
Anasema ni maandalizi ni sawa na maandalizi ya mechi kama mechi zingine, lakini Mbeya City ni timu nzuri na ndio maana iko nafasi ya tatu kwenye ligi ya Tanzania. Lazima kujiandaa kwa kukutana na Mbeya City. Wanajua kama Mbeya City wako hapa karibia wiki nzima sasa, wanajiandaa huko, wanafanya mazoezi huko Chamazi. So lazima Yanga nao ijiandae kutokana na hicho. Lazima waweke seriousness, waweke umakini, kujitolea ili kupata matokeo kwenye mechi kama na hiyo.
Notre philosophie à Yanga ne se base pas sur un seul joueur. Notre philosophie, Yanga, c'est le team qui est star, c'est le team qui est la star. Donc c'est le collectif. Et malgré que moi qu'entraîneur, j'ai un faible, j'ai une admiration inouïe à la qualité de Faisal,
Na pia kutokuwepo kwa Faisal inawezekana tu kama hajafanya mazoezi na wenzie kama mara tatu, sababu alikaa siku 12 huku akijitibia. Anajua atakaporudi kuungana na wengine akirudi kwenye ubora wake, so anaweza akafanya kitu ambacho hata kwenye game ya kesho anaweza akafanya kitu kikubwa na ni kizuri. Yeye kitu ambacho anategemea sana ni ule umoja wa timu, sio individuality. Sababu timu mnapokuwa na unity, mnakuwa na ule umoja kiufundi, mnapocheza, mna nini, mnajuana, inakuwa inaleta ushindi zaidi.
on ne se blesse pas, c'est qu'on ne travaille pas.
Anasema mpaka dakika hizi Yanga tayari kumefika majeruhi karibia 10. Na wale majeruhi karibia 10, kesho kwenye warm up kutatengenezwa group mbili, kutakuwa group A na group B. Kwenye warm up wataangalia katika wale wenye huko kwenye group A, kama watakuwa hawawezi kucheza basi itabidi wawe replaced na wale ambao wako kwenye group B. Na pia inaonyesha kama wachezaji wa Yanga wanajituma sio tu kwenye mechi, hata mazoezini pia wanajituma, na ndio maana huwa wanaumia. Na mchezaji ambaye haumii ina maana pia anakuwa hajafanya chochote. Ukiona mtu anaumia ina maana amejituma kadri ya uwezo wake, na ndio maana anafika kuumia. So na wao pia ni binadamu, wanaweza wakachoka, so lazima wapate muda wa kupumzika. Akatoa kwa mfano wa nani, mfano wa Dickson Job. Dickson Job hajapumzika hata mechi moja. Alianza na Kagame Cup, kacheza mechi zote za Yanga, kacheza mechi za national team, akaenda kacheza Mapinduzi. So jana bahati mbaya akakuta jana bahati mbaya akaumia, lakini wameenda wamefanya vipimo wakakuta kama sio kivile. So ni mtu ambaye anahitaji pia kupumzika. Kuna muda mwingine inabidi wachezaji na wao pia wapate muda wa kupumzika ili wajisikie wako fresh.